Sirari sekondari yao ilijaa. Sekondari Sirari ilikuwa na wanafunzi wengi wa kutosha. Mheshimiwa Rais ametoa fedha awamu ya kwanza milioni 430 tunajenga shule ya sekondari Bukia, na juzi kwenye baraza la madiwani kupitia kamati ya fedha ya halmashauri tumeongeza fedha milioni 630 ili mwezi wa kwanza Bukia sekondari ianze kuchukua wanafunzi. Sirari oye! Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini Mheshimiwa Diwani amezungumza habari ya kituo cha afya. Ni kweli Sirari na ukanda wote wa tarafa ya Inchugu kuna kituo cha afya kimoja, na hapa kulikuwa na shida ya x-ray mashine. Mheshimiwa Rais amekushaelekeza, tumepata x-ray nyingine. Ile x-ray mashine iliyoenda Nyamwaga itarudishwa Sirari ili watu wa Sirari wapate huduma ya x-ray. Hapo vipi? Lakini tumekubaliana kama halmashauri, kwa kuwa tarafa hii ya kituo cha afya kimoja kati ya kata ya Bwitiro, Pemba na Mbogi tunajenga kituo cha afya kupitia fedha ya CSR ambayo inatoka kwenye mgodi wa Nyamongo, na Mheshimiwa Waziri, hilo tunasubiri kauli yako ili kazi hii iendelee katika eneo hilo. Katika jimbo hili Mheshimiwa Rais ameleta fedha, tumepata fedha, tunajenga kituo cha afya kata ya Manga kule, tunajenga kituo cha afya kata ya Bumera Kitenga, tunaendelea na wodi ya kina mama pale Susuni Kiongera. Lakini tunavyozungumza tunacho kituo cha afya kinajengwa pia Kwihancha, lakini maji yameenda Manga, maji yameenda Susuni, maji yamekuja Sirari. Changamoto tumeshapokea na fedha Mheshimiwa Waziri Aweso ameleta, na mwenyewe Urasa yupo hapa, waziri yupo. Kama kuna shida kesho asubuhi amkie hapo aweze kufanya utekelezaji. Lakini maji yapo kwenye kata ya Nyakonga, maji yameenda kule Libaso Kwihancha, maji yameenda kata ya Itiro, maji yameenda kata ya Masanga na maeneo mengine. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, jimbo hili la Tarime vijijini limenufaika na fedha ya tozo pale halmashauri. Halmashauri hii ni mpya kwenye Mwaga, napozungumza ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi unaendelea, jengo la ICU wagonjwa mahututi linaendelea, jengo la halmashauri ghorofa moja tumepata shilingi bilioni 1.5. Hapo vipi? Piga makofi kwa Mama Samia. Miradi ya barabara katika mgao wa fedha Mama Samia kote nilipotema, jimbo hili lilipata fedha shilingi bilioni 1 na milioni 500, na Sirari greda ilipo inafanya kazi. Changamoto zilikuwepo, lakini kata zote 26 zimepata fedha ya barabara. Waheshimiwa madiwani wasimamie, makandarasi waende saiti, barabara zipitike. Hapo vipi? Hapa Mheshimiwa Waziri ni mpakani, na watalii wanaweza kutoka hapa Sirari wakapita hapo kwa ndugu wakala Kichui, wakapiga picha Tarime, wakaenda mpaka Serengeti. Tulikuwa na shida ya barabara ya muda mrefu. Mheshimiwa Rais imempendeza, ametoa fedha zaidi ya bilioni 75 kujenga lami ya kimataifa kutoka Mugabiri mpaka Kunogo Nyamongo kilomita 25, na mkandarasi yupo saiti atafanya kazi kwa miezi 18 pale patakuwa ni lami. Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, ameongeza fedha, ametangaza tenda. Waziri mwenye dhamana ya ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, tumepata tena kilomita 61 kuanzia Kunogo Nyamongo mpaka Muhuru Serengeti kwa ndugu yangu Amsabi. Kwa maana nyingine, barabara kutoka Tarime mjini mpaka Mugumu mjini itakuwa ya lami, usafiri utapungua, watalii watapita hapo, watazunguka, na barabara za jimbo hili zote zitapitika wakati wa mvua na wakati wa jua. CCM oye! Mheshimiwa Waziri, miradi ni mingi sana tumepata. Sasa niende kwa changamoto za watu wa Sirari na Tarime kwa ujumla wake. Tuliwahi kufanya mkutano hapa, kama mnakumbuka, vijana bodaboda wanafanya biashara, tukatoa hoja. Leo yuko mtu ambaye ni custodian anaweza kutoa majibu kwamba inakuwaje tunagombana na vyombo vyetu vya dola katika eneo hili la Sirari. Sasa hivi tunalima, tunahitaji mbolea na mbegu. Mbolea haijafika hapa, lakini mbolea ipo hapo Kenya. Waziri anataka tusaidie namna kupata mbolea bila kugombana kutoka Kenya, tulime tujikimu tupate.
Maisha hapo vipi? Waziri wa Fedha ambaye ana dhamana kusimamia TRA ni muhimu kwenye mkutano huu, akatusaidia. Inakuwa kuwaje tunahitaji mabati kutoka Kenya kwa bei ya chini, hapa bei ni ya juu, tunagombana kupata mabati kutoka Kenya. Atuwekee wepesi katika jambo hili. Ningetamani Mheshimiwa Waziri kwenye eneo hili atusaidie. Inakuwaje majani ya kupawa nyumba yameisha, lakini simenti ipo Kenya kwa bei nafuu, kwetu simenti ni bei ghali. Aweke upesi tupate simenti kwa bei nafuu, tujenge nyumba ya tofali. Ningetamani Mheshimiwa Waziri atusaidie. Akina mama wanauza dagaa hapa wanakamatwa, wanasumbuliwa, hawana uwezo kuwa na leseni kubwa, wana gunia moja au nusu gunia. Mheshimiwa Waziri, akina mama wa Sirari na Tarime wanasubiri kauli yako, roho zao zipone. Mheshimiwa Waziri, bidhaa ndogo ndogo kutoka Kenya ni nafuu kuliko kwetu. Tungetamani wenye magesti, wenye mahoteli, wauza vyakula wa Kenya wakija hapa wanunua bidhaa, wachie pesa waende kwao, na sisi twende kwao. Sisi ni ndugu, hatuwezi kutenganishwa. Mheshimiwa Waziri, tujengee mahusiano mema katika eneo la Sirari na Tarime mjini. Mheshimiwa Waziri, juzi mpaka leo kuna malori mengi sana hapo ya mahindi. Wafanyabiashara hao wanasubiri kauli yako, roho zao zipone, wafanye biashara kwenda Kenya. Mheshimiwa Waziri, kuna wafugaji hapa, ng'ombe hapo, makodi ni kuanzia huko mageti mengi, lakini wapo ndani ya halmashauri yao. Kuna mabucha, tuna nyama tunahitaji hapa. Hilo nalo kufanya biashara kiwepesi ndani ya wilaya yetu ungetusaidia. Maombi maalum. Mheshimiwa Waziri, hapa kuna bodaboda wamekupokea kwa furaha kubwa. Yale mapokezi wanatarajia waonyeshe utaratibu mzuri wa kufanya shughuli zao za biashara na waweze kufanya biashara nzuri. Hapa bodaboda kuna watu ambao ni graduate, wengine wana digrii moja, wengine form 6 na wengine kwenye viti mbalimbali. Kwa sababu ya uhaba wa ajira wamejiajiri wenyewe. Wangetamani wakae na polisi, TRA, uhamiaji kwa amani na utulivu. Hiyo amani wewe tuelekeze namna ya kwenda sawasawa, ili vijana waendelee kujiajiri, wasianze kufanya kazi ambayo ni kinyume cha sheria. Ombi la pili, hao wafanyabiashara, Mheshimiwa Waziri, wanapata shida sana. Hapa wilaya ya Tarime tumepewa kanda maalum ya kipolisi. Tungetamani pia TRA ya Tarime ifanye kazi ya kutoa leseni kama kanda maalum, watu wasiende Musoma, toka hapa hapo Tarime pata leseni, kazi iendelee. Hapo vipi? Ombi la mwisho, watu wa Tarime kuna biashara kubwa sana. Tarime mjini kuna biashara kubwa sana. Nyamongo kuna biashara kubwa sana. Lakini taxi center hapa hazipo. Mtu wa Sirari mpaka aende mjini apeleke kulipa fedha na mambo ya kodi. Kuna shida gani kusiwa na center hapo Sirari ili kupunguza usumbufu na gharama? Kuna shida gani watu wa Nyamongo watoka waende Musoma wasipate huduma ya TRA pale Nyamongo? Sirari oye! Mwigulu oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri, tumekuomba umekubali kwa kibali cha Mheshimiwa Rais uje usikize watu wa Tarime. Mkutano huu ni wa kwako. Mimi hapo nilikuwa sijaongea, nilikuwa nasalimia. Ila nilisahau nikaanza kufungulia varufu. Maana nakuwa na varufu sita. Hapo nimetumia robo. Kwa kuwa nipo nyumbani muda mwingi, mimi nafikiri nitakuja kuzungumza nanyi ili kazi iendelee. Jimbo hili na kata hii yamekuwa upinzani kwa muda mrefu, kwamba kweli hizi hoja za wafanyabiashara, zile hoja za hifadhi ya Serengeti, zile hoja za fidia ya Nyamongo, ukiwa mbunge makini hata dakika moja hauwezi kuacha kuzizungumzia. Usipozizungumzia, jiandae kuondoka kwenye ubunge. Na mimi sijajiandaa. Naomba nikutume kwa niaba ya serikali, pokea hizo hoja zifanyiwe kazi. Kwa mfano, jimbo hili Mheshimiwa Waziri, tunakusanya mapato ya ndani karibia bilioni 6 kila mwaka. Lakini Tunakusanya fedha kutoka mgodi wa Nyamongo karibia bilioni 6. Kwa haraka haraka Tarime DC tunapata fedha karibia bilioni 12, lakini jimbo halifanani na hizo fedha. Wenzetu ambao tuliwakuta walikuwa fedha ile wanaitumia kwenye vijiji 11 Nyamongo na kata tano. Nikawaambia mimi ni mbunge wa jimbo la kata 26, vijiji 88, vitongoji 500. Tukasema fedha ya Nyamongo ya CSR tutakuwa tunagawana kata zote, wakakubali. Tukasema asilimia 70 ibaki pale Nyamongo, asilimia 30 tuigawe kwenye kata zote. Ninapozungumza hapa, kila kata katika kata 26 wana mradi wa CSR ambao madiwani na WDC yao walipanga ufanyike. Mheshimiwa Waziri, hiyo fedha ni miaka 3 sasa haijatoka. Wananchi hao tunawachangisha 200 200, wanazungumza habari ya pesa pungufu ya maji, wanazungumza habari ya kituo cha afya, wanazungumza habari ya zahanati, wanazungumza habari ya madawati, wanazungumza habari ya vitabu, wanazungumza habari ya dawa. Mbunge anapata wakati mgumu kwa sababu kwenye mgodi kuna fedha shilingi bilioni 5.6 haijatumika. Mwaka jana walipaswa kutoa shilingi bilioni 5.8 haijatumika. Mwezi Januari ni zingine kama hizo. Ningetamani kwenye mkutano huu ya kwa madiwani wote wapo na kata zote hapo 26 zipo na viongozi wa matawi wapo, ukisema neno moja juu ya CSR kwamba kesho fedha itoke, utapata kitambi papo papo mji kwetu, papo papo kitambi kinaanza papo papo. Na la pili, ukitamka vizuri hapa, hata gari haujapanda, chifu na machifu wengine tutakupeleka hata kwa njia ya ungo.